These miles of peace, these miles of freedom, these miles the people feel alone. There is no Iblis, is not lockdown. Repent to Allah, do thus no wrong. Allahumma ballighna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye Mishwari ya Africa TV. Mimi naitwa Rajab Msami. Tayari kama ambavyo unaweza kutuona tupo ndani ya kipando leo, ikiwa ni siku nyingine tena. Tumebahatika kuwa na shekhe wetu Sheikh Mikidadi Lipena kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Mishwari. Tutakumbuka katika masiku ya mwanzo mwanzo tulibahatika kuwa naye katika Mishwari, tukafanya naye mizunguko na mazungumzo yetu yalijikita katika kuzungumza stara ya mwanamke. Stara ya mwanamke ndiyo mazungumzo ambayo tulizungumza mara ya mwanzo kabisa tulipokutana na Sheikh Mikidadi katika kipindi hiki cha Mishwari. Tumebahatika leo ikiwa ni mara nyingine tena tumekuwa naye katika kipindi hiki cha Mishwari. Sheikh Mikidadi, karibu tena kwa mara nyingine katika Mishwari. Kupe fursa kuwasalimu watazamaji wanaotufuatilia, lakini pia fursa hiyo hiyo uitumie kuwaeleza kuwa leo katika Mishwari hii nyingine ambayo tumebahatika kuwa na wewe, mazungumzo yetu katika mizunguko yetu yatajikita eneo gani? Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kupata fursa hii kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Mishwar kwa ajili ya kukumbushana na kupeana nasaha mambo ambayo yanahusu dini yetu na yale ambayo yapo nje ya dini kwa lengo la manufaa ya maisha yetu ya dunia na akhera.
Na
Ama katika Mishwari ya leo inshallah biidhnillah, nimekusudia kuzungumzia umuhimu wa kutafuta elimu ya kisheria. Umuhimu wa kutafuta elimu ya kisheria. Tunapozungumzia elimu ya kisheria tunakusudia elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo msingi na malengo ya kuumba kwa mwanadamu, na hili na umuhimu kwa sababu mada yetu leo.
endelea kusema ya kuwa miongoni mwa vitu ambavyo sisi watu wa zama hizi, watu wa umma huu, tutakuwa hatuna cha kusema mbele ya Allah ni jitihada ambazo maduati wamezifanya. Yaani hakuna mtu atakayetoka aseme sikufikishiwa.
Ujumbe sasa.
Yaani ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo hili kwanza niseme kabisa kwamba hata watazamaji wanaotutazama wanatakiwa walifahamu hili na walizingatie ya kwamba haya yanayofikishwa kwayo sio mambo ya kuyasikiliza tu na ya kuyaacha. Lazima kila mmoja kwa nafsi yake afanye jitihada za kuyafanyia kazi, kwa sababu tayari kuyasikia na kufikishiwa tayari umepoteza utetezi. Kwa hiyo tayari una jitihada na utaulizwa katika hilo. Shekhe, swala la elimu, watu wengi sana wamekuwa wakitoa visingizio mbalimbali.
Sawa
Watu hawana muda, watu wamebanwa, watu nishakuwa mtu mzima na mambo mengi na majukumu na watoto wananitegemea, saizi kusoma hivyo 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 hivyo. Yani watu wamekuwa wazito sana sana sana. Lakini hata jukumu la msingi lile la mzazi kuhakikisha kwamba kijana wake, mtoto wake anampatia elimu ambayo ni wajibu kwake mzazi kuhakikisha analifanya hili.
sawa.
Wazazi pia wameghafilika sana sana sana, na wameghafilika kwa kiasi kikubwa. Kabla tujaanza kulizungumza hili, Shekhe, utupitishe tu, unadhani kwa uzoefu wako kama dai, nini sababu iliyopelekea hii hali kukithiri katika zama tulizo nazo?
Tayeb, alhamdulillah. Kwanza ndugu mtangazaji na watazamaji wa Africa TV, tuelewe kabisa kwamba jambo hili la kutafuta elimu ya kisheria, tunapozungumzia elimu ya kisheria tunakusudia ni elimu ya kumjua Mungu, kama nilivyotangulia kusema kwamba hizi elimu ulama al-umma, wanawachuoni wamegawanya katika sehemu mbili. Kuna elimu ya mazingira Ambayo elimu ya mazingira inamfanya mtu aweze kuishi vipi, kwa maana ya kwamba ili atekeleze ibada anahitaji ale, anahitaji avae, atapataje nguo, atapataje chakula?
Naam.
Ndio anatakiwa ajifundishe kama kuendesha magari, ajifundishe injinia, ajifundishe kazi, ajifundishe kadha wa kadha, aweze kumsaidia katika kutekeleza haya malengo ambayo Mungu ameyataka kwa mwanadamu.
Naam.
Na elimu ya kisheria nakusudia ni elimu ambayo mwanadamu hatonyanyua unyayo wake siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya elimu hii, vipi aliweza kuifanyia kazi. Sasa jamii tuliyokuwa nayo leo imeghafilika na elimu ya kisheria kwa sababu haina matokeo yenye matokeo halisi katika maisha yao yanayoweza kuwasaidia katika mifumo yao kwa dhana walizokuwa nazo. Kwa mfano, anaamini kabisa kwamba mtoto akimsomesha mpaka darasa la saba, akimsomesha mpaka chuo kikuu, itafikia wakati mtoto huyu atapata kazi, itakuwa ni sababu ya yeye kuendesha maisha yake. Anasahau kwamba riziki zote zinatoka kwa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini elimu ya kisheria inamfanya mtu amjue Mola wake, amtumikie Mola wake. Sasa wengi wameghafilika na hili kwa sababu halina matokeo ambayo wao yanahitaji, na hasa shetani anafanya kazi ya kuwapa matumaini juu ya maisha ya dunia. Sasa tunapozungumzia elimu ya kisheria ina umuhimu mkubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza aliloambiwa na Mola wake ikra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza aliambiwa asome, kuonyesha umuhimu wa swala kusoma. Lakini mbali ya kuambiwa kusoma, akaambiwa na Allah, qul rabbi zidni ilma, sema Mola wangu nizidishie elimu. Lam yatlu minhu ziyadatul mal wala ziyadatu shay. Mungu hakumtaka Nabii Muhammad aombe kuzidishiwa chochote, kuzidishiwa mali, kuzidishiwa jambo gani, bali Allah alimtaka aombe kuzidishiwa elimu, kwa sababu ndiyo jambo ambalo linaweza kumsaidia katika maisha yake ya baadaye, baada ya haya ambayo tuliyokuwa nayo. Lakini pia elimu hii ya kisheria, Mtume sala sallam kwa umuhimu wake alifanya kazi ya kuwaelekeza watu zaidi ya miaka 13 katika mji wa Makka, anawaelekeza watu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha umuhimu wake. Sasa kama Mtume sallam alichukua katika nusu ya maisha yake ya utume ndani ya miaka 23, miaka 13 anawasomesha watu kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala.
Elimu.
Kisha Mtume sallam akasema katika hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, kwamba Allah akimtakia mtu kheri basi umpa uelewa na utambuzi wa dini. Kinyume chake ni kwamba kama Mungu akukutakia wewe kheri, basi huwezi kuifahamu dini, itakuwa ni tabu katika kusoma, utapata uzito wa kujielekeza na kujisomesha na kusomeshwa katika jambo la dini. Kwa hiyo elimu ya kisheria ni jambo la umuhimu, na umma ikikosa elimu ya kisheria basi imekaa katika zama zile za kijahilia kama zilivyokuwa wakati ule, bila ya watu kuweza kuifahamu dini. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, bado ninakuhusia, unayo fursa. Elimu hii haina utoto, elimu hii haina ukubwa, elimu hii haina rika maalum. Mtu yoyote ana wajibu wa kujifundisha elimu hii ya kisheria, kwa sababu ni majambo ambayo lazima iwaje itakavyokuwa akaulizwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata baadhi ya watu husema man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirata fa alayhi bililmi. Ukitaka dunia lazimiana na elimu. Sio kwamba dunia kuipata lazima, la, riziki utaipata tu, lakini ili uwe na maarifa zaidi lazima uwe na elimu. Ukitaka akhera hali kadhalika lazima uwe na elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya kuwa na elimu hiyo utaweza kumwabudu Allah vile ipasavyo, utaweza kumtumikia Allah vile ipasavyo, utaweza kuomba dua vile ipasavyo, unaweza kuyafanya majambo yote ya kisheria na ibada vile ipasavyo, kwa sababu una ilmu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno aliyozungumza asema, inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutkina, hakika Allah anampenda mja anapofanya jambo akafanya jambo kwa uzuri.
This month of peace, this month of freedom, this month the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do us no wrong. Allahumma